Njoo tena Mungu kwa ajili ya kutuhurumia. Njoo Mungu kwa ajili ya kutuganga mioyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi tunatambua kwamba yule ibilisi shetani yuko hapa, ambaye Mungu anatamani kushindana na wewe, maana walipo wana wako, yule mwana wa ibilisi yuko tayari kwa ajili ya kuvuruga. Nasi tunampinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaharibu mpango wake katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndipo Mungu tunakualika wewe na jeshi lote la malaika na mbinguni uwe pamoja nasi. Tulinde, utukumbatie, tufundishe yaliyo mapenzi yako, ili nasi tupate kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anza pamoja nasi, hitimisha pamoja nasi. Utukufu na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sema amen.
Amen.
Basi tusome neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari ule wa 16 hadi 17. Lakini kwa kuwa tumeshasoma, tutasoma ile 16 pale mwisho kabisa na ule wa 17. Kumbukumbu la Torati 16, 16 hadi 17. Neno la Mungu linasema katika ule mstari wa mwisho wa 16 nasema, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Alafu kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa. Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kabisa.
Amen.
Kwanza nimshukuru Mungu sababu ni mwema, ameweza kunitunza mpaka leo. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwa sababu ameweza kukutunza ukawa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tumpigie tena makofi. Na jambo lingine, leo ingepaswa tungejifunza somo lingine, lakini tukachagua hili kwa sababu kuna jambo tunataka Mungu atusaidie pia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo pia tunataka Mungu atutendee, na pia kuna mambo ambayo na sisi tunataka tumtendee nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na somo la leo lilikuwa lingetuongoza kuhusu siku ya hukumu. Labda nigusie tu hapo kwa dakika moja. Tunapozungumzia hukumu, ni wangapi wamewahi kwenda gerezani ama mahakamani? Hakuna. Wapo wengi. Pia wengine tunatazama kwenye TV kwamba kuna yule anayetoa hukumu anasimama mahali pake, alafu wanaohukumiwa wanasimama sehemu yao. Kwa hiyo na wale watetezi mawakili nao wanasimama sehemu zao. Sasa pale anabaki kwamba mhukumu ni mmoja tu anayetoa amri ya kufungwa ama kuachiliwa. Sasa hapo kwenye Biblia au kuhusu hukumu kwa Mungu, analenga ile siku ya mwisho. Siku ya mwisho atakuwepo Yesu Kristo mwenyewe hapo mbele, alafu shetani atasimama upande wa kushoto, alafu na sisi tutakuwa kwenye mstari mmoja. Alafu Mungu sasa anaanza kuita watu. Ukifika kwake unaonyeshwa yale uliyotenda yote, alafu anakuambia sasa wewe sio wa kwangu kama umetenda mabaya. Anakusukumia upande wa nani? Shetani. Shetani naye yuko pale anasubiri walio wake, na Mungu naye yuko pale akishataja wa kwake wanakuja upande wake. Kwa hiyo mhukumu ni Mungu tu mwenyewe. Wakishataja wa kwake, naye Mungu anaenda na wa kwake upande wa kulia. Maana yake wanatoka hapo wanaingia kwenye uzima wa milele. Shetani na yeye pamoja na wale wafuasi wake waliotenda mabaya wanachukuliwa, wanaingia pamoja wote kwenye moto wa milele. Kwa hiyo shetani yeye anachomwa pamoja na wafuasi wake, lakini Mungu yeye anastarehe pamoja na watakatifu wake. Wangapi wamenielewa hapo?
Jitahidi usiwe kushoto, jitahidi uwe upande huu. Utafakari hilo leo. Tunajifunza somo la kumtolea Mungu. Sema sadaka. Hili swali sadaka, watu wengi nimejaribu kufanya utafiti kwa watu waliookoka na ambao hawajaokoka. Nilikuwa namuuliza mtu, hebu niambie sadaka ni nini? Kila mtu alitoa mawazo yake. Hizo karatasi ambazo wameniandikia niko nazo. Kila mtu alikuwa anaeleza kwa jinsi ambavyo anaelewa. Hata yule ambaye hajaokoka alikuwa ananiambia ni hiki ni hiki. Lakini sisi Wakristo je, tunafahamuje kuhusiana na sadaka? Nashangaa watu hawaji na kitu cha kuandika, na kesho utaenda kufundisha mahali, lakini pia utakumbuka kila siku namna ya kumtolea Mungu. Tunapozungumza swala la sadaka, sadaka ni kitu chochote chenye thamani ambacho hutolewa kwa Mungu ama miungu. Nirudie, ni kitu chochote ambacho kina thamani ambacho kinatolewa kwa Mungu ama miungu kwa lengo la kumshukuru ama kumuomba kwa ajili ya jambo fulani. Feni zinawaka kweli hizi? Mungu washeni, maana tunasikia. Sasa kama sadaka ni kitu cha thamani ambacho hutolewa kwa Mungu ama miungu kwa ajili ya kumshukuru ama kwa ajili ya kumuomba kwa ajili ya kitu fulani. Kama sadaka ni hivyo basi, Mungu anahitaji sadaka na shetani anahitaji sadaka. Najua itakuwa vigumu sana kuelewa kwa sababu ni jambo ambalo sio rahisi, lakini unapozungumza sadaka ni kitu kigumu sana, sio kirahisi, kwa sababu upande wa Mungu anahitaji sadaka, lakini pia upande wa shetani naye anahitaji sadaka. Tunaweza tukajiuliza, iweje Mungu anahitaji sadaka na iweje shetani anahitaji sadaka? Hizi ni roho mbili tofauti, Mungu na shetani. Kwa hiyo kila mmoja anatamani apate sifa fulani, anatamani apate vitu fulani kupitia kwa yule ambaye anamwabudu au kupitia kwa yule ambaye ni mfuasi wake. Unanielewa kweli? Au nirudie? Ni ngumu sana. Lakini Mungu, unaweza ukasema kwa nini Mungu anahitaji sadaka? Lakini utapata jibu tu kwamba Mungu anahitaji sadaka kwa sababu wako watu waliowekwa kama wafuasi wake, na hao wafuasi wake hao ndio watakaomtolea Mungu. Na upande wa shetani wako watu ambao wanamwabudu shetani, na hao wafuasi wanaomwabudu shetani wangepaswa kutoa nao sadaka. Kwa hiyo sadaka ni kitu chochote chenye thamani. Wengi wamechukulia sadaka kama fedha tu, lakini sadaka sio fedha tu. Usimwangalie huyo anayewasha fedha, unajua kuwasha hata nyumbani zipo. Kwa hiyo sadaka ni kitu chochote chenye thamani. Kama sadaka ni kitu chochote chenye thamani, haipaswi kuwa fedha. Unaweza ukawa unafanya biashara, unauza hata miwa. Siku ya kumtolea Mungu ukaja na mua wako ukaleta wapi? Kanisani. Nayo ni nini? Sadaka. Unaweza ukawa unafanya biashara ya mboga, biashara ya duka, ikafika ile siku ukaamua, mimi leo nitapeleka kitu fulani, ukachukua kwenye vitu vyako pale ukaleta kanisani. Hiyo nayo ni nini?
Ni sadaka. Kwa sababu kama umetoa hiyo sadaka kwa kumaanisha, inakuwa kitu chenye thamani ndani yako, na kwa Mungu kinakuwa kitu chenye thamani. Kwa hiyo hiyo sadaka kwa nini inatolewa? Mtu unaweza ukatoa sadaka hiyo kwa lengo la kumshukuru Mungu. Kwa mfano, Mungu amenilinda Januari mpaka Disemba, inabidi niende mbele zake nichukue hatua ya kuja hapa kumwambia asante kwa sababu umenitolea, umenilinda, umeniepusha magonjwa, sikupata shida, umenishindia kwenye mambo magumu. Kwa hiyo unakuja hapa unamshukuru Mungu. Kwa hiyo sadaka inatolewa kwa lengo la kushukuru ama kumwomba kitu fulani Mungu. Kwa mfano, huwezi kwenda kijana akitaka kujenga, unachukua hatua, unaenda kwa baba yako na mama yako. Huendi ukiwa hivi tu, unachukua sadaka au kitu chochote. Unaweza ukanunua blanketi, koti, jaketi nzuri ama viatu vizuri, ama inategemea utakavyoona. Unachukua unaenda kwa mzazi, unampa, kumwambia nimekuja kwa ombi, nilikuwa nahitaji unionyeshe eneo la kujenga nini, nyumba. Si ndio hivyo tunafanyaga? Kwa hiyo lazima upeleke kitu, shamba sio la kwako, la baba yako. Kwa hiyo lazima umwambie kwamba nionyeshe kiwanja kwa ajili ya kujenga nyumba, nionyeshe eneo kwa ajili ya, nataka eneo la mimi liwe la kwangu la kulima. Lazima uchukue hatua, huendi hivyo hivyo, utachukua kitu utatoa. Kwa hiyo sadaka pia inaweza ikatumika kama kitu unachopeleka kwa Mungu au miungu kwa ajili ya kuhitaji jambo fulani, Mungu akutendee. Aliyo na kitu kidogo, anapotoa hicho kitu kidogo anaongezewa. Asiye na kitu hawezi akafanyaje? Akaongezewa, kwa sababu ni mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka imebeba mambo mawili. Sadaka imebeba ombi, lakini sadaka imebeba shukrani ndani yake. Sadaka yoyote unapotoa imebeba mambo mawili, shukrani ama ombi, na kuomba Mungu nisaidie nipate mambo fulani au nifanikishe jambo fulani. Huwezi kwenda kuomba tu hivi, naomba hivi. Lazima ndani yako kuna kitu umebeba, katika mwili wako kuna kitu umebeba, unampelekea Mungu, nitendee. Kwa hicho kidogo ulichokitoa, Mungu anaona kwamba huyu mtu anamaanisha, hajaja kwangu hivi, anafungua mlango haraka, kwa sababu kuna kitu umempa. Na Mungu hakubali deni hata siku moja. Mungu hawezi kukaa na madeni yako. Wewe umemwekea kitu alafu yeye asikutendee, haiwezekani. Sasa kuna mambo fulani tumeshindwa sisi kupata kwa sababu tunaenda kwa Mungu tunaomba kitu, lakini hatutunaenda hivi. Sasa anawezaje kukubariki? Anawezaje kukusaidia? Anawezaje kusikia sala zako kama mikono ni mitupu? Lazima uende na kitu, hata kama ni kidogo, lakini ndani yako umemaanisha kwamba niko na hichi kidogo, Mungu naomba nitendee. Na lazima siku zote Wakristo kama Wakristo tujifunze kushukuru pia. Mungu anapokutendea jambo lolote lile, lazima ukumbuke kwenda kushukuru. Jinsi ulivyo tu, lazima uende kushukuru. Ingetakiwa kila Jumapili hapa watu tumeunga mstari, tunaenda kumshukuru nani? Mungu. Lakini utaona ni mtu mmoja amechukua hatua, leo na shukrani yangu. Je, sisi wengine hatukuona mkono wa Mungu unapotusaidia? Hatukuona Mungu anapotupigania kwenye maisha yetu? Tumeona, lakini tumenyamaza. Sadaka mtu anapokwenda kuitoa imewakilisha roho na nafsi yako. Mtu yeyote anayekwenda kutoa sadaka, iwe kwa Mungu ama miungu, hiyo sadaka imeambatana na roho yake ama nafsi yake. Kwa hiyo kama sadaka nitapeleka kwa Mungu aliye hai, uwe na uhakika kwamba hiyo nafsi yangu iko kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo sadaka inaunganisha nafsi kwako wewe na yule ambaye unaenda kumtolea sadaka. Kwa hiyo kama ninaenda kwa mizimu ama kwa miungu, kwa waganga, wangapi wamewahi kwenda kwa waganga? Hapa mnyoshi. Wangapi wamewahi kupelekwa kwa waganga? Hapa hakuna, watu wako sawa.
Kwa wale ambao wameenda, kama umechukua chochote, kwa sababu kwa mganga huendi mikono mitupu. Ni kweli ama sio kweli? Hauwezi kwenda kwa mganga yoyote ile hivi ukiwa hivi, mganga, nataka unitabirie nipate kitu fulani, nataka unisaidie hivi nipate kufanya hivi na hivi na hivi. Haiwezekani. Utaenda na kitu kwa mganga, aidha mbuzi, sijui kondoo, sijui kuku, sijui nini. Utaenda na sadaka, na ile sadaka yako inaenda na nafsi yako. Kwa hiyo wewe umeenda kutoa sadaka kwa waganga, umeenda kutoa sadaka kwa mizimu, kutambikia sijui nini, mambo ya ukoo na ukabila, umeenda kufanya ile sadaka yako, kwa sababu Mungu aliyeko hai hayuko kwenye ile sadaka, na sio yeye unaenda kumwabudu. Nafsi yako itakuwa kule, roho yako itakuwa kule, maisha yako yatakuwa huko huko, wala kwa Mungu aliye hai hayako. Kwa hiyo Mungu utateseka. Utafika mahali familia inapigwa na magonjwa na matatizo mbalimbali, lakini hujui ni nini. Unaomba kila siku, lakini hakuna majibu. Kuna mahali ulipeleka sadaka yako na nafsi yako ilipo na moyo wako ilipo. Hiyo sadaka yako ilipopeleka kule imeunganishwa na maisha yako yote na familia yako, imeunganishwa na kazi zako na ufahamu wako umeunganishwa kule. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Mungu atakutambua umepeleka sadaka mahali ambapo sio sahihi. Na utaona Wakristo ni wengi ambao wamefanya hivyo na hawajatambua. Fikiria maisha yako wewe na wazazi wako. Kwa hiyo kama mzazi wako alichukua hatua ya kwenda kutoa sadaka mahali ambapo sio sahihi, uwe na uhakika kwamba wewe na familia yako na watoto wako na wewe mko kule kule kwenye ile mizimu, kwa sababu imeunganishwa wewe na kizazi chako chote kwamba huyu ni wa familia hii au huyu ni wa Mungu huyu. Kwa hiyo wewe roho yako iko kule, anayetambua roho yako ni shetani, anayetambua shughuli zako ni shetani. Kwa hiyo mahangaiko yako yote na njia zako zote ziko kwa shetani, kwa sababu sadaka imetolewa, na hiyo sadaka ilienda na nafsi, ilienda na moyo na roho. Kwa hiyo kama nafsi yako iko kule, basi sadaka yako iko pia kule. Wangapi wananielewa hapo? Na ndio maana watu mpaka sasa Wakristo wameokoka vizuri, wanakaa hivi, lakini bado kuna roho zinawafuatilia. Kwa nini? Hawajatambua, wakakataa zile roho ambazo zilikuwa zinafanyaje? Zinawafuatilia, ambapo wazazi wetu walifanya mambo mabaya. Unajua Kumbukumbu na sijui ni kitabu gani, Maombolezo 5, hebu tusome 5:7. Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7. Ukipata unasoma Maombolezo 5:7. Hujapata? Maombolezo 5:7. Huo mstari unasema, nataka kufungua hapa, inasema hivi, tutafungua alafu tanisomea. Anasema kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi, maana yake baba yako alitenda dhambi, babu yako alitenda dhambi. Kwa hiyo baba yako akachukua ile dhambi ya nani? Ya babu. Na wewe ukaja kuchukua dhambi ya nani? Ya babu ama ya baba. Kwa hiyo ile cheni inaendelea. Kwa hiyo kila mtu atakayezaliwa kwenye familia yako, kwa sababu sadaka yako imetolewa mahali ambapo sio sahihi, basi na wewe utakuwa kwenye ule ule mstari. Kwa hiyo ile dhambi iko kwako, yale mateso yatakupata tu. Kama kuna mtu alikuwa anakufa sana, yani kuna watu walikuwa wanakufa mara nyingi kwenye familia yako, utaona tu bado inaendelea. Mtu hajafikisha miaka 30, kuna mtu amekufa kwenye familia. Sijui mtoto, sijui alikuwa hapati mtoto, na yeye hivyo hivyo. Itaendelea hivyo hivyo, kwa sababu sadaka inaishi na sadaka inasikia. Kwa hiyo siku ile ulipokwenda kutoa tu ile sadaka, kuna maneno yalikuwa yanasemwa, nisaidie, nisaidie, au nifanye hivi na hivi na hivi. Yale maneno bado yanaishi.
Kwa yule Mungu ambaye umemtolea sadaka. Kwa hiyo utakuwa unayapitia yale yaliyotendwa huko nyuma, kwa sababu sadaka imefanywaje? Imetolewa. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Utakuwa unayapitia hayo hayo kwa sababu kuna sadaka imetolewa mahali. Kwa hiyo tafakari, ni wapi ambapo wewe ulitoa sadaka yako ya kwanza, sadaka yako ya pili, ama ni wapi ambapo sio sahihi wewe kutoa sadaka? Na ndio maana uko jinsi ilivyo. Haiwezekani umuombe Mungu aliye hai, lakini sadaka ulipeleka mahali ambapo sio sahihi. Mungu huyu Mungu atakusikiaje wakati hamna ushirika na yeye? Ile sadaka inamuunganisha mtu na Mungu anayemwabudu. Sadaka unayoitoa inakuunganisha na yule ambaye unamtolea sadaka. Kwa hiyo kama unamtolea Mungu aliye hai sadaka yako, maana yake unachukua hatua, unasema hii sadaka yangu napeleka kwa Mungu wa mbinguni anayeniona na anayeishi. Mungu ambaye anafanya jua linatokea, Mungu ambaye anafanya giza linakuwa usiku, naenda kumtolea sadaka. Unapopeleka ile sadaka yako, wewe utakuwa kwa Mungu, nafsi yako itakuwa kwa Mungu, familia yako itakuwa kwa Mungu, na maisha yako yote itakuwa kwa yule Mungu. Na yule Mungu hakubali upate shida yoyote kwenye maisha, kwa sababu umemtolea sadaka. Hawezi akakubali akaruhusu adui kuja kuingilia familia. Kwa nini? Sadaka yako ulipoitoa ile siku ya kwanza, ile sadaka bado inaongea mbele za Mungu. Nafsi yako iko kwa Mungu, kwa hiyo mmeunganishwa, mnakuwa kitu kimoja. Hakuna namna ambavyo adui atapata mlango kuingilia kuja kuharibu. Kwa nini? Sadaka yako umetoa kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa hapa? Muulize mwenzako, sadaka yako umetoa wapi? Mwambie roho yako iko wapi?
Yako iko wapi?
Nafsi yako iko wapi?
Nafsi yako iko wapi?
Kwa Mungu ama ni Mungu? Sasa leo tunaangalia tuko hapa juu, hatutaingia ndani. Ili siku nyingine inapokuja uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo sadaka inakuwakilisha wewe kwa Mungu. Kwa hiyo unapokwenda kutoa sadaka hapa madhabahuni, uwe na uhakika kwamba roho yako nayo iko ndani ya ile sadaka ndio umeitoa pale. Sio sadaka kama fedha tunatoa ama nini, hapana. Roho yako pia umeshaitoa kwa nani? Kwa Mungu. Mtu tunachukua hatua, tunakuja tunachukua sadaka tunaweka. Kumbuka roho yako iko pia kule, kwa sababu sadaka inawakilisha nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kweli ni gani? Lazima hilo swali tujiulize. Je, sadaka ya kweli ni ipi? Sadaka siku zote imebeba mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza, sadaka yako unapokwenda kuitoa lazima iwe na upendo ndani yake. Sadaka lazima iwe na upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe alikaa mbinguni akasema, hawa wanadamu wamepotea, hawa wanadamu wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu. Ngoja nitoe mwanangu aende kumwaga damu yake kwa ajili ya wengi. Ndio maana akasema, kwa maana jinsi hii, kwenye Mathayo Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Huyo mwana aliyotolewa ni sadaka, amefanyika sadaka kwetu tuweze kukombolewa. Kwa hiyo kumbe sadaka pia inaokoa. Sadaka pia inaweza kukutoa kwenye hatari. Alimtoa mwanawe pekee, aliupenda ulimwengu kwanza. Ulimwengu ni sisi, tulipendwa, alafu sadaka ikatoka tukaokolewa. Kwa hiyo sadaka ya kwanza lazima, sadaka unapoitoa lazima ndani yako kuwe na upendo kwanza, umpende huyo ambaye unamtolea sadaka, kwa sababu wengi tunakujaga tu tunatoa sadaka hapa, tunaenda tunatenda dhambi huko, tunatoa sadaka kila siku, tunaenda kutenda dhambi huko. Umpende huyo unayemtolea sadaka, wala umdhamini huyo ambao unamtolea sadaka, mpende kwanza, Jua umuhimu wake, kwa nini unamtolea sadaka. Alafu ukishajua kwa nini unamtolea sadaka, umpende kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Luka 10:10-17. Luka 10:27. Samahani. Fungua haraka.
Nasema Luka 10:27 nasema hivi: akajibu akasema, upende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako
Wote.
Yote.
na kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima umpende unayemtolea nini? Sadaka.
Sana.
Kama umpendi, sadaka yako itafika pale itaonekana uchafu tu, wala haina maana. Na kama sadaka ikionekana haina maana, hata na wewe hauna maana, maana nafsi yako ndio unaitoa pale. Kwa hiyo sadaka yako ukiitoa tu, kama haijampendeza Mungu, utakuwa unajichosha bure, kwa sababu Mungu hakutambui na kuambia mtu mbaya wewe. Nakumbuka Jumapili tulikuwa tunajifunza somo la ni talanta, eh? Baada ya kujifunza, Mungu alimwambiaje yule aliyekwenda kufikia talanta? Alimwambia mtu mbaya wewe, maana unasema kwamba navuna pasipo kupanda. Kumbe Mungu anapanda kupitia sadaka yako unaitoa. Kwa hiyo sadaka yako unapoitoa uwe na upendo wa dhati. Kwanza umpende Mungu, uipende sadaka yako, alafu mpende na ndugu yako, kwa sababu huwezi kwenda kutoa sadaka wakati umekosana na jirani. Sadaka yako itaonekana haina maana. Huwezi kwenda kutoa sadaka yako, unakuja madhabahuni unasema ngoja naenda kutoa sadaka zangu, unafika hapo unatoa, wakati una chuki na wenzako, wakati una chuki na watoto wako, wakati una chuki na mume wako ama mke wako, hampatani, hakuna amani ndani ya nyumba, alafu unakuja kutoa sadaka, Mungu anakuona wewe ni mtu mbaya wala hufai. Wangapi wananielewa? Sadaka yako uhakikishe ndani yako kuna upendo wa Mungu, upendo wako mwenyewe kwa sadaka yako, na upendo kwa jirani yako. Jirani yako ni nani? Yule aliyekuzunguka. Hata hapa ni jirani yako, sisi ni majirani tuko hapa. Sisi ni wapendwa katika Kristo. Utakuta Mkristo na Mkristo hawapatani, wanasemana hivi na hivi na hivi. Je, Mungu ataonekana wapi? Hawezi kuonekana hata siku moja. Na ndio maana tutapigwa, tutapigwa, hatupati kupona, kwa sababu maisha yetu hayako na Mungu. Sadaka zetu tulitoa mahali ambapo sio sahihi. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuwa na upendo ndani ya sadaka yako. Kwa hiyo hebu fikiria kuanzia Januari, kama tulikuwa hatupatani na ndugu, hatupatani na wazazi, hatupatani na watoto wetu, na marafiki na wafanyakazi wetu, hatupatani, ile sadaka tutakuwa tumetoa miezi yote, kumbe haina maana. Hata Mungu anatuangalia anatucheka. Maana yeye kwanza alipenda ulimwengu, kisha akatoa nini? Sadaka, akamtoa Yesu. Sasa wewe unampendi Mungu alafu unatoa sadaka. Kumpenda Mungu kwa namna gani? Lazima kwanza uhakikishe unafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwenye maisha yako yote unampendeza Mungu. Kwenye njia zako unampendeza Mungu. Kazini kwako unampendeza Mungu. Usipompendeza, sadaka yako ni harufu mbaya mbele za Mungu. Haifai, haitafaa. Utakuwa unatoa kwa hasara. Na usikubali siku zote utoe sadaka yako kwa hasara. Lazima utoe mahali ambapo unapata faida. Na kwa Mungu aliye hai kuna faida, lakini hatujaona faida kwa sababu tunatoa wakati hatumpendi, tunatoa wakati tunafanya mabaya tu, wala hakuna toba ya kweli, tunatoa ndio sadaka.
Hatutaweza kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu cha pili ambayo inafanya sadaka kuwa ya kweli, huwezi kuitoa sadaka bila imani. Imani. Unajua, unasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 7 ukisoma anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka yako unapokwenda siku zote, ukiangalia mtu anapokwenda kwa mganga ameshaamini kwamba mganga ataniponya. Nikienda tu kwa mganga hii shida itaisha. Ndio maana anachukua hatua ya kwenda kwa nani? Kwa mganga. Ukienda kwa Mungu ukitaka Mungu akuponye ama akusaidie jambo fulani, hiyo ni imani kwamba yule ninayemwendea na imani kwamba atafanyaje? Atanisaidia. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na imani kwa yule ambaye unaenda kumtolea nani? Sadaka yako. Unaamini kivipi? Unaamini huyu kwa kuwa ninampenda, ninaamini kwamba hii sadaka yangu ataipokea, na akishaipokea atanisaidia. Lazima uwe na imani. Na watu wengi wameshindwa kupata hapa majibu ya yale ambao wanaomba, kwa sababu imani hakuna. Wanatoa tu kwa kuwa inatolewa, kwa sababu kuna watu wengi sana hapa pia wanachukua tu sadaka, wanakuja wanatoa hapa, lakini ndani yao hakuna imani. Utapokeaje pasipo imani? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima uamini, umwamini huyu unayemtolea. Alafu